Tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami tukiendelea kuzungumzia masuala yanayoendelea katika mahakama ya Milimani ambapo jopo la majaji watatu linaendelea kusikiliza kesi ya kusimamisha kutaka kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais afisini na pia ule mchakato wa kumwapisha naibu rais mteule Kithure Kindiki. Studioni nimeungana na Esther Waringa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, nimeungana na John Swaka akiwa ni mwanasheria na pia Njuguna Mwangi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Labda kwa kuendelea kupata hoja za wachanganuzi, nizungumze na wakili kuhusiana na hisia zake za hoja ya kuwepo kwa mapengo na vile vile kutopo kwa mwelekeo ambao ni wa moja kwa moja katika masuala, baadhi ya masuala katika sheria na hususan katiba yetu ya mwaka 2010. Wakili.
Asante sana dia. Asante, ningependa kwanza kusema hivi kwamba hakuna katiba iliyoko perfect ama iliyoko haina dosari. Hii katiba yetu ya 2010 ni sharti tufahamu ya kwamba ni one of the very progressive documents in the world. Dunia mzima. Hii katiba yetu ni moja ya zile ambazo zinaongoza. Kwa nini? Kwa sababu ilifanyiwa kazi sana kabla haijapitishwa. Na kabla hii katiba ya 2010, katiba iliyokuwa hapo awali ilikuwa imeserve nchi hii kwa miaka mingi sana. So tulipofika 2010 tukafanya referendum, mambo ambayo yalikubaliwa na yakawekwa kwenye hii katiba ndio sasa yamefika mahali ambapo yanakuwa tested. Na wakati ambapo katiba ilipokuwa inatungwa na inaandikwa na inajumuishwa pamoja, labda hatukuona vipengele fulani. Lakini sasa wakati kama huu, wakati tunapata processes ambazo sasa zinakuja za katiba ambazo zina challenge katiba, basi hapo ndio utapata kwamba tutaanza kuona labda kuna gaps, labda kuna mwanya, labda kuna mapengo. Lakini ningependa kusema hivi kwamba katiba tuliyoko nayo hivi sasa imefanya kazi kwa miaka karibu 14 hadi leo. Katiba hii imepeana vipengele vyote step by step jinsi ambavyo exercise kama hii ya kubandaliwa kwa naibu wa rais inapaswa kutendeka. Na unapotazama provisions za article 147, 148, 149, zile zote ambazo zinazungumzia kuhusu naibu wa rais, kazi zake na jinsi ambavyo anaweza banduliwa kutoka kwenye uongozi na ile process yote ambayo itafanyika mpaka imalizike kwenye jumba la seneti, sijaona dosari. Sijaona dosari. Labda tukitaka kuargue kwamba wanasiasa ama rais ama executive ama parliament labda ilikosa kufanya mambo mawili matatu, lakini ukiangalia zile steps ambazo zimepeanwa kutoka kwa article number 140, kutokea kwa 147 unapoenda kwa 148 na unapoenda kwenye 149 ambapo sasa inazungumza kuhusu ile process ya kumbandua naibu wa rais kupitia kwa impeachment. All that processes imepeanwa katika hali mwafaka kabisa, na ikiwa itafuatiliwa step by step utapata kwamba hakuna kiukaji wa sheria yoyote. Actually mambo ya kubanduliwa kwa naibu wa rais kutoka kwa nyadhifa yake ya uongozi inaishia pale seneti. Na ikiwa seneti inasema kwamba tumefanya hayo yote na tumemaliza, unapata kwamba ile kazi imetimika. Sasa yule ambaye anapinga hiyo process ana haki sasa ya kikatiba tena, the same same katiba inampatia haki kukimbia mahakamani na kutumia vipengele vingine ambavyo sasa unatumia article 50 ambayo inasema kwamba kubanduliwa kwangu kwa haki kwa ajili si kusikizwa, labda nilikuwa mgonjwa, makili wangu hawakukua, mambo kama hayo. Lakini ile process ya kufanya impeachment ama kumwondoa imeandikwa kinagaubaga, na ukifuata unapata kwamba imepatia pande zote haki ambayo inatoshana kisheria. Yule ambaye analeta hayo mashtaka ni yule ambaye anapaswa kujitetea. Kisha seneti imepewa mamlaka ya kutoa uamuzi. Labda ikiwa wataenda kuargue baadaye baada ya hiyo impeachment kusema kwamba hii process ilikuwa influence, ilifanyiwa mbali. Kuna mtu labda ni rais, labda ni mtu fulani alikuwa na Ana influence, anafanya vitu. Hayo ni mambo ambayo wanaweza akajadili mali pengine kama ni mahakama, lakini ile process ambayo sheria imepeana katika Article 149 iko sawa, hatuoni dosari yoyote, unless tunataka katiba ambayo tena itabidi tubadilishe tena vipengele vingine ambavyo the more tunaongeza vipengele ndio the more tunaifanya ikiwe very much more complicated. Maana vile vipengele ambavyo vimepeanwa under Article 149, they're very clear kwamba once you want to start the process of impeachment, yale mambo inatakana tufuate ni haya na yale, na hayo mambo yote ukiangalia vizuri yalitimizwa.
Ni haya.
Labda maswali ni haya, wanauliza kwamba je, mbona process yote ikafanywa kwa upesi, ikafanywa kwa haraka, ikafanywa kwa hivi na hivi? Hayo ndio sasa labda maswali ama maswala ambayo labda mahakama sasa itaanza kusikiza na kusema ikiwa hakukuwa haki zake labda zilikiukwa, mambo kama hayo. Lakini process ya impeachment kwenye katiba sioni vipengele vya kubadilishwa.
Na mchakato, labda nikisalia kwako kidogo kabla ya kwenda kwa Njuguna, mchakato ambao tunauona umewekwa wazi katika katiba, una muda wowote ambao umewekwa kwamba mnapotaka kumwondoa kiongozi fulani afisini, mnaweza kufanya kadha wa kadha, lakini mchukue muda fulani labda katika mchakato wa kukusanya maoni, ama bora mchakato umekamilika hata ukafanywa kwa saa 2 bado inakubalika, ukafanywa kwa siku 5 inakubalika? Kuna kiwango chochote ambacho kimewekwa cha muda ndiposa kuwe na maswali kama hayo labda yakiwa yataibuka kwenye mahakama?
Yeah, sheria inasema hivi kwamba ukitazama katiba inasema kwamba wakati assuming impeachment imefanyika, rais ana haki ya kuleta jina ama kuappoint mtu within 14 days.
Ndani ya siku 14.
Baada ya siku 14, parliament nayo ina siku ngapi?
60.
Siku 60 ya kama ni kumpiga msasa, kufanya nini, hayo mambo yote. Kwa hivyo kwa jumla ni siku 74.
Na mchakato wa bunge haujawekewa muda wa kutoka kwa bunge la kitaifa kwenye mchakato wa kuanza kung'atua afisini naibu rais hadi kwenye bunge la seneti.
Haujawekewa muda.
Naam.
Na sharti tufahamu ya kwamba hata kama sheria imesema 14 days na 60 days, bado inaweza fanyika chini ya siku moja ikiwa hayo yote, ikiwa rais ama yeyote yule anahisi kwamba yuko tayari. Haijasema kwamba haiwezekani ikafanywa chini ya siku moja, na haijasema kwamba haiwezekani chini ya siku 10. Inasema tu kwamba isipite ndani ya siku hizi.
Ndani ya siku 14, ndani ya siku 60.
Yes. Yeah.
Asante wakili. Njuguna, maoni yako ni yapi kuhusiana na kama alivyotaja wakili, na ni kweli hakuna katiba ambayo imekamilika 100% kwenye ulimwengu mzima. Tunahitaji kuboresha, na yetu kama katiba mwaka 2010 imepewa sifa nyingi kwenye mataifa mengi barani Afrika, nafikiri hata nje ya mataifa ya Afrika, kuwa ina vipengee ambavyo ni vizuri, ina sheria ambazo ni nzuri. Mapengo ambayo watu wanahisi yapo, unahisi ni sawia na mawazo yao ama ni kama anavyosema wakili?
Kwanza kabisa ni vizuri tukubaliane ya kwamba miaka 14 ya kutekeleza yale ambayo iko katika katiba yetu si miaka mingi sana, na Wakenya lazima tujue ya kwamba hata wakati huu tunaendelea bado kuelewa hii katiba vizuri. Hatujaitest kila mahali, not every article that has been tested. Na mimi kwa maoni yangu naona ni kwamba Kenya tunaendelea vizuri kwa sababu hii katiba yetu kwanza ndio imetusaidia sana kuhakikisha ya kwamba tuko na institutions ambazo ni za kikatiba, ambazo kama zinafuata yale ambayo imewekwa katika katiba yetu, Kenya yetu inaweza enda vizuri. Isipokuwa ni vile tunaona pengine siasa zikiingizwa katika hizi institutions, tuko na katiba ambayo inaweza tupeleka kiwango kingine katika kama nchi. Na kwa mfano ni katika hii article ama kipengee ambayo wakili ameguzia mambo ya impeachment process, tunajua ya kwamba kuna different officers wa nchi ambao wanajipata katika hii mchakato wa mambo ya impeachment. For example, ukiangalia katika katiba yetu utagundua ya kwamba article 181 is well tested now, ambayo ni ya mambo ya ku-impeach governors. Sasa I think most of Kenyans now, hiyo si news, hiyo si kitu ya kuwashtua. Wanajua vile governor tukitaka kumuimpeach, hii ndio procedure ama process ambayo tunafuata.
Anaweza ondolewa afisini.
Hii article 145 ambayo ni kuhusu impeachment ya president ama impeachment ya deputy president, hatujawahi kuwa na nafasi ya kuitest.
Saa hii ndio tuko na nafasi hiyo ambayo ni ya muhimu sana, na ndio maana mimi naweza omba Wakenya wetu wote citizens tusiweke emotions sana, wacha tujaribu kuhakikisha ya kwamba tumefanya testing ya hii article vizuri, ili mahali tutaona kuko na gaps, wakati tutapata nafasi pengine ya kubadilisha katiba, tutaweza kuimprove, not to do away with our constitution but to improve it on it. Ukiangalia article 145 for example, iko na imeelezea vizuri namna ya kuimpeach deputy president, I mean president, ambayo pia ndio njia ya kuimpeach deputy president. Na kwa maoni yangu katika hiyo article kuna kitu ambayo iko na pengo kubwa sana, kwa sababu vile umeuliza mambo ya the number of days ambazo katiba imeweka, tunajua ya kwamba wakati motion imeenda katika National Assembly, ikipitishwa katika National Assembly, spika wa bunge ako na siku 2 pekee za kupeleka hiyo report kwa spika wa Senate. Wakati huu, wakati wa impeachment ya deputy, tuliona Moses Wetangula ambaye ndiye spika wa bunge alifanya hivyo within 2 days. Within means any minute kuanzia wakati wamepitisha mpaka siku 2 zisipite.
Tusipite.
Na naye spika wa Senate, katiba iko very clear, inasema lazima within 7 days aite senators ili awaelezee ya kwamba kuna mambo ambayo imepitishwa katika National Assembly. Mheshimiwa Kingi pia naye alifanya hivyo within 7 days. Hata kama atachukua siku moja ama 1 hour after kureceive hiyo, he is still within the law. It is within 7 days. Lakini hapo kuna mahali sasa naona kuna gap kidogo, kwa sababu Article 145 iko very clear, inasema ya kwamba Senate inaweza amua ya kwamba watasikiza hii kesi wakiwa the whole Senate ama ile tunaita plenary ama kamati ya watu 11.
Bunge zima ama kamati.
Na kutoka hapo haijaelezea kama nyinyi mko plenary mko na muda gani ya kusikiza hii kesi. Lakini ikienda kwa special committee hiyo ya 11 people, it's very clear, inasema within 10 days lazima wakuwe wameangalia hiyo mambo, hiyo kesi, na waripoti kwa Senate ndio wafanye voting. Na ndio, nafikiri hapo ndio hata mawakili wa Mheshimiwa Naibu wa Rais wanaegemea sana, kwa sababu wao unakumbuka walisema ya kwamba client wao ama deputy president
Alituma ombi.
alikuwa na amegonjeka, kwa hivyo apewe muda ili asikizwe. Naye speaker wa Senate akasema ya kwamba wao wako na only 10 days. But if you go through that article 145 na pia ulinganishe na standing orders za Senate 79 and 78, hakuna mahali plenary, Senate ikiwa kwa plenary imeelezea ya kwamba iko na muda wa 10 days. Hiyo iko tu kwa special committee. Kwa hivyo nafikiri hii kesi pia itatusaidia sana, kwa sababu majaji pia watatusaidia kuinterpret hii mambo, ili hata wakati tutakuwa pengine na nafasi ya kuunda hizi sheria upya tuweze kuangalia hizo pengo. Ukiangalia kuna article zingine, kuna vipengele zingine za katiba ambazo pia hatujazitest. Like now kuna article 104, wakili atakwambia kuna uko na uwezo ama kama mwananchi uko na power ya kurecall your member of parliament. Kama saa hii nasikia Wakenya wengi wanalalamika kuhusu wabunge wao, lakini kama mwananchi uko na power ya kurecall your member of parliament under article 104. Lakini katika nchi yetu tangu tukue na hii katiba hatujawahi test hiyo, hatujawahi ona constituency yoyote ambayo imejaribu kufanya recalling ya member of parliament. So hii katiba yetu iko sawa, tukiendelea tukiwa na subira kidogo na tuendelee kuitest na kuhakikisha ya kwamba mahali kuko na dosari kidogo tuna improve, not to do away with our constitution but to improve on it. Hiyo naona itakuwa jambo la maana sana. Na hata kama okay, leo ni siku ya kupeana maoni pia ya mambo ya hii ya term limits. Nafikiri hiyo hoja kulingana na maoni yangu ni hoja ambayo haifai kwa wakati huu, kwa sababu hiyo sio kana kwamba hatujaridhishwa na hii miaka 5 ambayo tumewekewa katika katiba, lakini ni kama Kuna pia watu ama wabunge ambao pia wanataka kuendelea na kuwhip emotions za Wakenya, either negatively or positively, lakini naona hii ni mchakato ambao hatufai pia hata kuifikiria wakati huu, kwa sababu we have so many other articles ambazo hatuja test. Why do we have to repeat mistakes when we have other new mistakes we can make? Let's try with other articles, tuanze kuziimprove, tuache kushinda tukiangalia yale mambo ambayo pengine haisaidii mwananchi sana, kama term limit ya rais. Mwananchi hana shida yoyote ya kuongozwa na rais kwa miaka 5, alafu after miaka 5 arenew hiyo contract ama amuondoe mamlakani. Kwa hivyo nafikiri kuna nafasi ya kuimprove katiba yetu kama tuko na subira na tuendelee pia kuiheshimu. Lakini pia utaniruhusu tu niseme tuko na zile tunaita constitutional institutions. Kama wakati tulikuwa na hii mjadala wa kubaduliwa kwa Mheshimiwa Gachagua, kuna mambo mingi sana ambayo tulisikia katika kwa zile ambazo hoja ambayo ililetwa, wabunge wakielezea ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais amekuwa na ameiba mali ya umma na ameinvest kwa vitu zake private. Lakini ukiangalia katika sheria zetu, tuko na institutions ambazo tumepea nguvu ya kufanya hiyo kazi. Kama EACC iko hapo. Hatujasikia ripoti yoyote ambayo ni kamili kutoka kwa EACC wakisema ya kwamba tumechunguza naibu wa rais na tumempata ako na hii hatia na hii, ndio tuweze kumchukulia hatua. Hatujasikia National Cohesion ile ya sijui kwa Kiswahili tutaita ile ya uwiano. Hatujaona ripoti yoyote ikituambia ya kwamba huyu naibu wa rais amekuwa akieneza mambo ambayo ni tribal, ambayo inaweza leta disunity katika nchi yetu, kwa hivyo tunamchukulia hii hatua. Kwa hivyo hiyo nataka kusema kuna ulegevu katika institutions ambazo zimepewa nguvu ama zimepewa kazi katika katiba yetu, na hiyo ni kitu ambayo wananchi, sisi kama wananchi tunafaa we need to call these institutions to order, kwa sababu hakuna haja ya kutumia ushuru yetu kulipa watu mishahara katika EACC, kulipa watu mishahara katika Commission of the Integration Commission. Lazima tuone wanafanya kazi yao. Sio lazima kila wakati tunaangazia tu rais, eti rais amefanya hivi ama hajafanya hivi, wakati kuna wengine ambao wamelala katika kazi zao. Ni muhimu tuwaambie time is up. Lazima watu waanze kufanya kazi ambayo wamepewa na wananchi.
Naam, asante. Nimpatie labda fursa Esther kuzungumzia swala ambalo pia Wakenya wamekuwa wakilitilia shaka. Tuna katiba ambayo inatuongoza, tuna baadhi ya masuala ambayo wakili ameyataja, siku ambazo amepewa rais kufanya uteuzi wa naibu rais iwapo aliyekuwepo ameondolewa afisini, na siku ambazo pia bunge linapewa katika kuhakikisha mchakato huo unakamilika ili kuweza kuziba lile pengo la afisi ambalo limeachwa. Lakini wengi wanajiuliza, sasa hivi hatuna naibu rais ambaye amekula kiapo. Mchakato huo ulisimamishwa na mahakama hadi pale ambapo malalamishi yaliyofikishwa mahakamani yatakuwa yanasikilizwa kuangalia iwapo kulikuwa na mapengo yoyote ambayo yaliwachwa katika kuhakikisha haki na pia sheria imefuatwa kwenye mchakato uliopitishwa na bunge la kitaifa na seneti. Kama mtaalamu wa masuala ya uongozi na pia utilie shaka kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu wanaotazama sasa hivi ni watu ambao wanaelewa zaidi lugha hiyo, ni yapi ambayo taifa huenda yakapitia katika hatari kama mtaalamu wa masuala ya uongozi ya kutokuwepo na afisi hiyo ya naibu wa rais, kwa sababu imewekwa kwa niaba ya ama kwa ajili ya kuweza kumsaidia rais, kuwa msaidizi wa rais, na pia sheria inampatia naibu wa rais uwezo wa kuchukua afisi ya rais iwapo hatuombi chochote kitokee ambacho kitakuwa kimemwondoa rais, aidha amekuwa mgonjwa ama kuna hitaji kuwepo kwa hilo pengo kuzibwa. Hali tulionayo sasa hivi inaweka taifa katika nafasi gani kwenye ukizingatia hayo ya kisheria?
Hali gani? Okay, very well. Ningependa kwanza kusema ya kwamba hizi siku 74 ambazo zimezingatiwa katika katiba ya Jamhuri ya Kenya ya kwamba kama kuna impeachment ya deputy president, hiyo wote wakili amesema na pia Mr. Njuguna, siku 74, na ni mzuri tungependa kuongea na zile vyombo vya nchi kama judiciary, Senate na parliament zote na executive ambazo ziko na hiyo nguvu ama zimepewa.
Na katiba hiyo nguvu ya kuoversight the entire process. Wakenya wangependa inapoisha siku 74 tuwe tumemaliza hii mchakato wote wa impeachment ya deputy president, ndio tuweze kuwa na mwelekeo. Hiyo ni jambo ya kwanza, tuwe na mwelekeo kama nchi. Number two, ndio tuweze kurudi katika public service delivery. Kitu ingine ya pili ningependa kusema, ndio mwananchi anagojea kwa hamu, manake sasa hivi we are in a small crisis, manake hatuna mdogo wa rais. Rais anapoondoka katika nchi, labda anaenda nchi zingine, labda kwa mikutano, nchi itabaki bila. Although katika katiba ilikuwa labda inaona labda kutakuwa at some point na hiyo mwanya ambayo tutakuwa katika the way we are as a country, although sio mzuri tukae na pengo na hili pengo kwa wakati mkubwa, manake it will lead us to a constitutional crisis. Kwa hivyo imepea speaker wa National Assembly hiyo nguvu ya kuweza kwa muda tu, kwa muda imempatia 60 days speaker ambaye anaweza kuwa for some time anashikilia kushikilia tu. Na pia tukumbuke speaker cannot implement and execute ile mambo deputy president ama president anaweza kuwa ana execute akiwa amekalia hiyo kiti. Kwa hivyo bado kuna mwanya, there is still a challenge and there is still a gap, na ndiposa nikaanza na kusema ya kwamba zile vyombo zote ama the instruments of government and institutions kama judiciary ambayo sasa ziko na hii sasa mambo katika meza zao, zihakikishe ya kwamba zimetii katiba ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba that within 74 days tumemalizia hii mchakato yote, ndio sasa tuweze ku swiftly transit Kenya to the next level of bringing a deputy president on board or ama kuendelea na His Excellency the Deputy President Gachagua, depending on the judicial ruling.
Asante sana Esther. Nitakuwa napata maoni ya wakili.
Karibu.
Kumbuka baadhi ya mambo yaliyoibuliwa jana mahakamani ni kwamba je, ile amri ya kusimamisha shughuli zote ambazo ikiwemo shughuli hizo ni kuapisha aliyekuwa ameteuliwa kama naibu rais Kithure Kindiki, je, imetamatika? Ilikuwa inafika mwisho usiku wa kuamkia leo? Uchanganuzi ni mwingi tu, na wewe kama mwanasheria utakuwa unatusaidia kuelewa na Mkenya pale anayetazama kwamba je, mwelekeo ni gani katika hayo. Bado hiyo amri inasimama na tukisubiri kuona jopo la majaji watatu wakipeana uamuzi hapo baadaye mchana, ni yapi ambayo Wakenya watarajie kulingana na hayo ambayo yalikuwa yameibuliwa kotini hapo jana. Mtazamaji, naingia kwenye mapumziko, nikiingia madukani nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, nikiendelea na mazungumzo pia hapa studioni, na kusihi usiende mbali.